Yangu sijakulipa jema hata moja moja, rafiki yangu, moja tu. Umenisaidia vya kutosha, lakini ona nimeshindwa kukusaidia. Sijui hata umekufa na nini, sijui hata umepatwa na kitu gani. Mungu wangu.
Nilikwambiaje kuishi na marafiki wa kiume, sio? Yaani wewe nilishakwambia kabisa, sitaki kuongea na marafiki wa kiume. Toka lini mwanamke kwa marafiki wa kiume? Eti ina maana unanidharau?
Wewe vipi jamani? Mbona kwa hivyo lakini wewe kaka? Ukoje wewe? Hivi beko na roho gani? Kwa unampiga ndugu yangu kiasi tena mbele ya hadhara ya watu? Mbona unapenda kumdhalilisha huyu? Una nini wewe? Angalia sura yake ilivyokuwa libaya. Una roho mbaya wewe kaka. Unajisikiaje? Pole Sara, pole. Pole.
Hivi na una akili kweli wewe? Sasa unavyoingilia, unajua mimi na tumegombana nini?
Haijalishi. Huyu ni ndugu yangu. Nimeingilia ndoa ya ndugu yangu. Kama namdhalilisha nisiongee. Kama namdhalilisha usiongee. Muangalie kwanza.
Aha. Je, kama kanyima haki yangu ya ndoa ndani ya nyumba?
Hainihusu. Amekunyima unyumba, hajakunyima unyumba. Lazima niingilie kwa sababu ni ndugu yangu. Nimuumiza hapa kesa kwa nani? Familia yake anajua kama yuko kwako. Ni mimi ninayejua. Lazima niingilie. Amekufanya nini mpaka unampiga kiasi hiki?
Ah, uingilie sio?
Ndio.
Uingilie sio? Je, kama kanyima unyumba unani? Unanipa wewe? Ah, twende ukalipe sasa. Twende ukalipe.
Wewe vipi wewe?
Twende ukalipe sasa.
Unachanganyikiwa wewe?
Eh, kanyima nyumba wewe nipe.
Malaya mkubwa wewe.
Wachana naye na wewe. Msamehe mume wangu, hajui kosa langu, msamehe mume wangu. Naomba msamehe mume wangu.
Sara. Sitaki nimuone tena huyo rafiki yako hapa katika nyumba hii. Si umeelewa? Na wewe.
Baba, usinionyeshe kidole. Usinionyeshe kidole. Kuna wanaume, halafu kuna mwanaume wake shoga yangu. Huyu hapana. Saluti. Hili sio kabila gani? Sura lenyewe zito sana maka.
Naomba tu nikusindikize.
Unisindikize? Kachukue vitu vyako tuondoke, sio nisindikize. Hapa si pahali pa kukaa wewe.
Feti, usiseme hivyo. Haya ni maisha yangu na sijalazimishwa kukaa hapa, na utambue kwamba huyu mwanaume naoishi naye hapa ninampenda, ni mwanaume wa maisha yangu, siwezi kumwacha.
Hivi Sara, ni Sara ninayemjua mimi ama wewe fotokopi yake? Sara ninayemjua mimi hawezi kuvumilia ushenzi wa namna hii. Sara, una kitu gani wewe?
Feti, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Naona unavuka mipaka. Tambua ninapoishi hapa mimi ni kwa mwanaume wangu na siwezi kumwacha, na ikitokea umenikuta napigwa, hata ikitokea kiniua, naomba usiingilie, usiingilie mahusiano yangu. Sijui umenielewa?
Nimekusikiliza Sara, na tena nimekuelewa vizuri sana. Samahani mimi nilitoka huko mguu mosi mguu pili kuja hapa na kukupigania wewe ndugu yangu, lakini kumbe wewe unanichukulia mimi bwege na mpumbavu wa mwisho. Kumbuka familia yako haijui wewe kama unaishi na mwanaume hapa isipokuwa mimi. Ukipata tatizo Sara, hakuna mtu yoyote atakayefuatwa zaidi yangu mimi. Ila leo umeniumiza sana. I promise nitafanya kitu chochote kwa nguvu zozote mpaka nihakikishe kitu gani ambacho kimekuua. Siwezi kukubali.
Wewe tena. So nilivyokufukuza asubuhi hukunielewa, umeamua tena kurudi, si ndivyo? Sikia nikwambie kitu dada, sawa? Huo umalaya wako, ukahaba wako, pelekeni huko nawe ndazi mwenzio. If kama Beka ni mpenzi wako, ni mpenzi wa Karagosi mwenzio, sijui Sara, sijui nani, unajua wewe na Mungu wako. Fanyeni huko, sio hapa nyumbani kwangu. Dada, naomba unielewe na tuheshimiane. Hapa ni nyumbani kwangu, si unanielewa?
Nisikilize mwanamke. Tena nisikilize kwa makini sana. Mimi sio malaya kama unavyonifikiria. Alafu mimi sina shida kinyangalika chako, umenielewa vizuri? Nina shida na Beka, nataka kuongea naye na sio wewe.
Beka, mume wangu, nyumbani kwangu unakuja kumfuata eti are you out of your mind?
Eti are you out of your mind? Wewe usiniongeleshe Kiingereza chako ambacho akijanywa maji, sawa? Sikiliza, siongei na mbwa. Nataka niongee na mfuga mbwa wako. Nataka kujua Beka iko wapi. Nina shida naye, sio wewe.
Oh, wow. Nzuri hiyo. So umekuja kumsubiri Beka. You want to see a Beka, si ndio? Just chill and feel the vibe. Beka is coming.
Liangalie kwanza lilivyo. Dada la hovyo hili. Yaani wewe sijui umeumbwaje? Una roho mbaya. Na kwa taarifa yako siondoki hapa, siondoki mpaka Beka afike hapa. Shenzi mkubwa wewe. Siondoki na nilimwahidi Sara lazima nitajua ukweli. Kitu gani kimemuua na ni kwa nini? Kwa hiyo hapa namsubiria Beka aje aniambie, siondoki hapa.
Mke wangu, najua kama nilikosea baada ya kumpiga yule jamaa mwokota makopo, najua ilikuuma sana, kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu amekubariki, una huruma sana. Lakini sipendi nikudanganye, ile zawadi yako ambayo nilikupromise, zawadi hapa mke wangu.
Sihitaji zawadi yako Beka. Hivi unajua kuanzia asubuhi nimekaa, nimewaza mengi sana na nimejiuliza vingi sana. Ila kati ya yote sijaweza kupata jibu hata moja. Nimekaa nikajiuliza, wewe ni mwanaume namna gani? Unapenda nini? Unahitaji nini? Na ni kitu gani ambacho kinaweza kukufurahisha? Pia ni kipi ambacho kimejificha nyuma yako? Ila sijapata jibu hata moja katika hilo. Hivi unaweza ukaniambia kwamba wewe labda ni mtu wa design gani? Japo hata kwa udogo tu.
Mimi kama unanifahamu, mi Beka kama Beka au Bakari ni mtu ambaye sina marafiki, ni mtu ambaye yani watu majirani zangu na watu wa karibu sina mazoea nao. Naishi maisha yangu, nikitoka nimeenda kazini, nikitoka kazini narudi nyumbani. Natulia na mke wangu. Sitaki niende mbali, niko karibu na mke wangu.
Hivi Beka, utajisikiaje endapo kitu kinanihusu mimi alafu unakuja kukisikia kwa mtu mwingine? Yaani kitu ambacho ilitakiwa mimi na wewe tushirikishane, tuambizane kabla kukisikia nje. Hicho kitu unaenda kukisikia nje au unaenda kukisikia nje, utajisikiaje? Okay, anyway, kuna mtu alikuja hapa nyumbani na amekuja kukuulizia akisema ni rafiki yake na Sara, ambaye Sara ni mkeo.
Sara? Kwa hiyo nani huyo alokuja ni jinsia gani na yukoje?
Ni mnene, mweupe, si mrefu, si mfupi, level size.
Mke wangu, kila siku nakwambiaga. Yaani tunavyoishi mimi na wewe ndani ya nyumba, tunavyoishi mimi na wewe tunavyonenepa hivi. Yaani watu hawapendi mimi na wewe tunenepe. Mke wangu, sio tunavyoota humu ndani mandoto ya ajabu ajabu. Mara leo tumeota hivi, mara vile, mara hivi. Yaani hao ni wachawi tu, ni majirani tu. Yaani watu wa karibu wetu hawapendi tuishi mimi na wewe. Umeona? Wanataka tuachane mimi na wewe. Acha mambo yako mke wangu.
Kitu nataka nikwambie, siri unayoificha ipo siku Beka itakumbua. Maana siku zote wanaosema mficha pele
Pele umuumbua kwa sababu ni lazima litawasha na natakiwa kulikuna hilo pele. Nimemaliza kwa hapo.
Mke wangu bwana. Mwache acha mambo ya wanafiki bwana. Fikiria zawadi niliyokuletea mke wangu. Leo nimekuja na kitimoto ya kuchoma. Nimetoa Tabata. Tukatafute sehemu fulani tu tulirelax. Tupoe. Tuongeze na vinywaji fulani hivi tukae pale tu enjoy mke wangu. Achana na mambo hayo, tule maisha, twende bana mke wangu bwana.
Shemeji, habari?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Umependeza hatari shemeji. Mimi niko nakusalimia tu. Mimi nakwenda maana nenda zangu nyumbani wewe.
Oe Makonde, Makonde, mkoja kwa. Makonde. Sasa unamsalimiaje mke wangu unaacha mimi mwanaume mwenzako?
Nisikilize wewe. Mimi itakuwa haina haja kukusalimia wewe hapa. Maana wewe hapo ulipo mimi haina haja kuwa marafiki wala mimi ndipokutana na mimi hata nyumbani sitaji story na wewe.
Ah, hamnaga ujinga kama huo. Yaani wewe ni mtoto wa kiume kama mimi. Mimi ndio nitakuzika wewe na wewe utanizika mimi. Wewe sio kumsalimia mke wangu mimi ukaniacha. Hizo dharau.
Mimi za gani nizokileta hapa?
Ina maana kwa nini msalimie mke wangu uniache mimi?
Nisikilize wewe. Mimi nitakapomsalimu yule pale wewe. Sawa sawa nimekusalimu wote. Haina haja tena kukusalimia wewe hapa.
Kwa hiyo ulikuwa una maana unataka kumtongoza mke wangu?
Nisikilize, mimi sina maana hiyo. Usichokijua, unachokifanya wewe mimi nakijua. Bado majirani wengine kufahamu tu. Mimi nakwenda.
Haijalishi sana usichokijua hapo unapokaa mita paradau uondoke uende mwakodani kwako ukavune korosho huko. Ah, mke wangu, safari yenyewe ishakuwa mbovu. Hem, twende nyumbani, hicho kitimoto tutakula hata nyumbani.
Rafiki yangu wewe acha. Yaani nakwambia sasa nimeolewa, mwanaume nilipoolewa ni ana wivu hatari. Yaani utasema vile nipo gerezani. Wewe ni ana wivu. Mimi mwenzio sitoki siku hizi. Siendi popote, nipo ndani kama vile mwali. Nitoke naenda wapi? Hapa yenyewe nimekaa nje, akitokea tu nakimbilia ndani. Kama unakuja wewe njoo, lakini mimi kuniambia eti swala la kutoka. Kama unakuja karibu shoga yangu. Basi poa kama utaka. Na bye.
Ulikuwa unaongea na nani? Sina kuuliza ulikuwa unaongea na nani?
Ni rafiki yangu.
Yaani rafiki yako ndio ukiniona mimi hapa unakatakata simu haraka, si ndio?
Nishakwambia ni rafiki yangu.
Una hakika kwamba kama ni rafiki yako? Hem, nipe simu. Maanake nyinyi wanawake mna tabia za ajabu sana. Yaani mwanaume anatoka anaenda kutafuta afu nyinyi mnafanya mambo yenu ya ajabu. Usikute hapo nimekuwa naongea na mwanaume. Niambie kweli huyu ni mwanamke kweli rafiki yako au ni nani?
Kwani jamani mume wangu, si nimekupatia simu hapo mkononi mwako? Angalia uone nilikuwa naongea naye ni nani.
Ujue mimi nakupa angalizo nisije kukupiga ngumi ambayo utaumia kesho. Eh. Yeah. Kumbe Habiba. Hapo.
Karibu rafiki yangu.
Ndio nishakaribia hadi mlango kwako.
Mimi najua nilijua unanitania hivyo huwezi ukaja kweli.
Ndio
Hivyo nimefika vipi lakini za hapa shoga yangu?
Mwenzangu, mambo ya hapa kama vile ambavyo tulivyokuwa tumeongea kwenye simu. Yaani nimeolewa na mwanaume utasema vile niko gerezani. Ni anagubu. Yaani ni mkorofi. Asipite muokota kisoda. Asipite muokota kijiwe. Sijui muokota makopo. So ndugu zake yeye wa kiume. So ndugu zangu. So marafiki. Yaani ni kwamba hakatizi mtu yoyote hapa. Yaani hapa nyewe unavyoniona akitokea pale ta hey. Moyo unapasuka.
Maskini. Mi kwanza nikupe pole. Maana hizi siku sikuoni kabisa, nikahisi labda ndugu yangu umepata mwanaume ana mapesa yake huyo, umewekwa kwenye jumba kubwa hadi kutoka unaona uvivu. Kumbe mtu mwenyewe unaishi humu. Humu na umeganda tu kabisa. Alafu mwanaume wako mwenyewe unasema kama ndo hivyo ana wivu sijui nini. Sumuache utafute wanaume wengine. Yote 9 10, achana naye, mimi nitakutafutia mwanaume mwenye hela. Utapendeza shoga yangu wewe. Ninaye bwanangu huyo. Kanja nchi mwenzangu. Nikikupa huyo atakuwa anakuhudumia kila kitu, anakupa mapesa ya kutosha.
Ila shida ni kwamba mimi mwenzako nampenda. Ndio maana hata navumilia yote ili kusudi tu niendelee kuishi naye.
Eti mimi ndo nampenda nitafanyaje? Hivi una akili timamu kweli wewe? Unajitambua wewe? Nimekwambia nisikilize mimi mtoto wa mjini. Mimi nakutafutia bwana mwenye hela. So huyo mwanaume wako anakuweka kwenye hiki kijumba. Kwani wewe ni ausigero? Cheki ulivyopauka. Nini unakodoa kodoa mimacho?
Ah, karibu shemeji.
Sa
Jisikia uko nyumbani.
kwani ndo mume wako?
Ndio shemeji yako ndio.
Sasa shoga yangu mimi sio mkaaji sana eh.
We, mume wangu unaenda wapi? Bakari.
Mke wangu aniacha, mke wangu aniacha. Sasa nitabaki na nani? Kwa hiyo ndo mwanamke ambaye ni bingwa sana kugombanisha familia za watu. Kwa mimi nilikuwa sisikii pale maneno ulikuwa kumwambia mke wangu.
Mimi sijamwambia kitu kibaya, haki ya Mungu tena nakuhakikishia shemeji, sijamwambia kitu kibaya. Nilikuwa namwambia tu anaye kupika chakula.
Hivi unajua gharama kiasi gani nimetumia kuweza kumrekebisha mke wangu? Mke wangu alikuwa ni mtu ambaye anakesha baa analala baa, lakini mimi nimemtuliza mpaka sasa hivi umemkuta pale anatulia. Lakini wewe unakuja nyumbani pale unakuja kumlisha maneno ili aweze kuachana mimi, aweze kumtafutia danga. Una akili kweli wewe?